Basi acha tumpe mtu aliye na ushuhuda kidogo na tupate kumalizia.
Yes.
Mama, tunasema ni asante.
Karibu sana.
Barikiwe sana, ubarikiwe sana na Mungu akubariki, akubariki.
Kwa majina naitwa Makena, ninapenda Mungu. Nimekuwa na shida mgongo muda mrefu, lakini nashukuru Mungu kwa saa hii ameniponya.
Haleluya.
Natumikia Mungu milele.
Amen.
Thank you.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen. Jesus, Jesus.
Haleluya Yesu.
Oh. Sifu Mungu ni kana kwamba kesho utamsifu tena.
Haleluya.
Leo tuko na leo, kesho hatujui kutaamkia nini.
Haleluya, haleluya.
Na wewe msifu, ni wajibu wako kumsifu Mungu. Haleluya. Haleluya.
Baba wastahili, Baba wastahili, Baba, Baba wastahili sifa zote.
Baba wastahili, wastahili sifa.
Baba wastahili, Baba wastahili, Baba wastahili, Baba wastahili, wastahili, Baba wastahili sifa zote. Baba wastahili, wastahili, wastahili Baba, yeah. Wastahili Baba, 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 Baba.
Tunakuabudu.
Baba wastahili, Baba wastahili, Baba wastahili.
Amen. Asifiwe Yesu.
Amen.
Situmshangilie Yesu jameni. Nani mwingine anastahili jameni?
Hallelujah.
Yesu peke yake.
Hakuna.
Hapa Mwiki tuseme ni nani?
Yesu.
Hakuna.
Mwiki ni nani anastahili kusifiwa?
Ni Yesu peke yake.
Haleluya. Nani anastahili kusifiwa?
Ni Yesu peke yake.
Atukuzwe Yesu.
Haleluya.
Wale wengine wote tunaweza kuwasifu, lakini kwa muda kidogo tunashindwa hata wameenda wapi, hatuwaoni tena. Huwa napenda kuwaambia kwa mikutano kama hii ya nje, mimi nilikuwa nimezoea sana na nilikuwa na kipawa ya kuwachezea marais. Kwanza huyo wa kwetu, mimi kwa sababu natoka mahali inaitwa DRC Congo, nilikuwa namchezea, ninacheza, saa zingine napewa hata pesa, ninacheza, ninacheza, ninacheza. Lakini cha kushangaza, siku huyo rais alitoroka nchi, hakuniambia tuende. Hata saa hii sijui ako wapi. Hakuniambia ati wewe umenichezea sana, hebu tuende na wewe, kimeumana huku. Alienda akaniacha, nikabaki tu hapo kuja kuangalia mtu hayuko tena. Kumbe huyu ninamchezea ati anastahili, kumbe na yeye anaweza kutoroka na kuogopa. Lakini Mungu wa Israeli, sema haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Haleluya.
Haleluya.
Tangu nimeanza kumchezea miaka imeenda, sijawahi ona hata siku moja.
Amen.
Hata wakati nikiwa kwetu nilikuwa na yeye, nikatoka nikaingia nchi nyingine nikaenda na yeye, nikatoka nikaenda ingine nikaenda na yeye. Hapa Kenya ninatembea na yeye, nikiangalia hivi naona niko na yeye.
Hallelujah. Amen.
Kwa boma yangu niko na yeye kabisa.
Kabisa.
Nikikuta Mwiki niko na yeye, nikienda kazini niko na yeye.
Amen. Amen.
Hajawahi niacha, hajawahi niangusha kabisa
Amen.
Eh.
kabisa.
Amen.
Kwa nini nisimchezee?
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Huyu ndiye Mungu tunasema wapendwa.
Amen.
Hapa Mwiki, huyu ndiye Mungu tunatangaza. Kwa biashara yako utamuona, hata kikiumana hata kuacha.
Amen.
Tunapomchezea si mvinyo ama kitu kingine, isipokuwa tu tunajua yeye ni nani ndani ya maisha yetu.
Amen.
Tumuinulie mikono basi.
Hallelujah.
Anastahili Yesu,
Anastahili sifa zote.
Hallelujah.
anastahili Yesu,
Anastahili utukufu wote.
Amen.
anastahili Yesu.
Anastahili Jehova.
Amen.
Ndani ya maisha yetu anastahili,
Anastahili
Anastahili Yesu.
kwa familia zetu anastahili,
Jehova. Anastahili Bwana.
Anastahili Yesu.
kwa nchi zetu anastahili.
Anastahili Bwana.
Anastahili Yesu.
Yesu ndiye Bwana.
Yesu ndiye Mwokozi.
Anastahili Bwana.
Haleluya, huyu ndiye tumemleta hapa.
Haleluya.
Tafadhali na kuambia usibanduke na usiende, acha tu kwa muda huu mfupi tuweze kumsifu pamoja. Nafikiri tunaenda tena kumsifu kwa biti ingine ambayo inawezekana wengi inaitwa Gisirimba.
Haleluya.
Iko tayari?
Yes.
Hiyo iko tayari?
Iko tayari.
Sana.
Ama kwanza mko na ingine mnataka kutuimbisha? Basi kuna hiyo biti ingine naamini wengi hapa Mwika wajaiona, kwa sababu ndani ya Yesu kila mtu anacheza na vile Mungu amembariki. Tuchezee hiyo, tuimbe wimbo fupi na tukuje kuendelea na neno la Mungu, kwa sababu pia muda unasonga. Twende baba. Jikubite. Twende. Ucheze ni kana kwamba kesho hautacheza tena keyboard.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakayonitenda. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakayonitenda.
Simama kwenye munara. Uone lile Mungu atatenda.
Nitasimama, nitasimama nione
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Asante sana mchungaji.
Amen.
Wapendwa ambao mnatusikiza mahali muliko, ni muda wa neno la Mungu
Ndio.
Yes.
na tunakukaribisha kwa muda mfupi ili uwe nasi katika ujumbe huu. Leo kuna kile Mungu amekuandalia.
Kweli.
Sema amen.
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 Leo kuna kile Mungu ameandaa kwa ajili yako, na ni kweli utakuja kukisikia.
Amen.
Tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu,
Ndiyo Yesu Kristo.
Yes, Lord.
tunakukaribisha katika mkutano
Tunakutukuza
Tunakukaribisha mahali hapa Bwana.
huu, nafasi hii ya neno lako uonekane Baba,
Baba, wewe ni Mungu wetu,
Yesu, zungumza na watu.
Baba mtakatifu, zungumza na
katika jina la Yesu tunakukaribisha,
Mungu Baba, zungumza
mioyo iliyo hapa.
ututumie kama chombo
Tunatulia mbele zako Bwana.
Bwana wangu,
ili kile ungetaka kisikike
Zungumza
Bwana wangu,
katika mji huu wa Mwiki.
na hao. Zungumza na watu hao.
Baba, jina lako libarikiwe.
tukuzwe milele na milele.
Ndio Baba.
Ninawaombea wapendwa wote ambao wanaenda kutusikiza,
Yes.
Ndio Bwana.
uwabariki, uwatendee mema.
Bariki Bwana.
Zungumza na kila mmoja, zungumza na kila mmoja,
Ndio Bwana. Nena nasi Yesu.
Yes.
nongoneza kila mmoja,
Nena nasi Yesu.
Yes.
uonekanie kila mmoja wetu
Yes, Lord.
Nena nasi Yesu.
katika jina la Yesu
Amen.
Ndio Baba.
tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Tusome neno la Mungu katika unabii wa Isaya 61 mstari wa kwanza. Tutaufikia mstari wa 4 ama wa 3 hapo, na nitaomba utaenda polepole.
Unabii wa Isaya sura yake ni ya 61 mstari wa kwanza tukiteremka. Mstari wa kwanza unasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Ndio. Ndio.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ndio. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mstari wa pili,
Ndio.
kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao,
Yes. Yes. Yes.
kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito.
Yes. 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 Yes.
Pokea neno la Mungu.
Amen.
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 Huu ni nabii Isaya. Unajua mwanadamu alipoumbika, Adamu babu wetu, Adamu na Hawa walipomkosea Mungu, ilikuwa ni kwamba wanadamu wametengana na dunia, wametengana na Mungu kwa sababu ya dhambi. Ndiyo maana kila mmoja wetu alikuwa akizaliwa wakati huo, nasema kabla Yesu, kila mmoja alikuwa anazaliwa akiwa na hiyo hiyo dhambi. Hata Mungu akikutazama ukiwa mdogo, bado anaona wewe una sura ya dhambi ile ambayo tumeipokea kupitia huyo mtu wa kitambo ambaye ni babu wetu. Lakini miaka ikaenda, miaka ikarudi. Sema haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini ikafika wakati mmoja manabii wakaanza kupeana unabii vile watu watakuja kukombolewa na watolewe katika dhambi hizo. Mmoja wao ni ndugu Isaya, akatabiri akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na alikuwa anamzungumzia Yesu kwa sababu ameniweka mafuta ili niwatangazie watu wangu nini? Atutangazie nini? Ya kwanza,
Habari njema.
Atutangazie
Habari njema.
Habari.
habari njema.
njema.
Yes.
Wapendwa, kuna habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna habari ambazo ni tofauti na habari ambazo tunazoea kuziona kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Yes.
Hata hapa saa hii wengine wanasema twende tuone habari, twende tuone inaendelea namna gani, Citizen ikasema namna gani, sijui KCB imesema nini, lakini kuna habari njema.
Amen.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Habari hizo ni za Yesu Kristo Mwana wa Mungu ambaye ametumwa na Mungu ili kuukomboa ulimwengu.
Yes.
Amen.
Ndio.
Yes.
Sasa Isaya akatoa unabii huu. Hata Yesu mwenyewe alipokuja baada ya miaka 700 alikuja akaanza kusema. Alipofika hekaluni akamwambia, nipeeni hiyo unabii. Unajua kitambo Biblia haikukuwa. Biblia inasema walimpatia hiyo, ni kama gazeti. Unajua walikuwa wanaandika kwa karatasi kadhaa, then wanakunja wanaweka hapo.
Ndio.
Yesu alipoingia akawaambia hekaluni, mlipatie hiyo ya Isaya.
Ndio.
Akaanza kusema maneno haya. Hayo utaipata katika Injili ya Luka. Akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta.
Yes.
Amen.
Yes.
Yesu amepakwa mafuta wakati alipobatizwa na Yohana Mbatizaji kwenye Yordani.
Yes. Yes.
Alipowekwa kwenye maji, kuna njiwa ilitoka juu ikakuja ikatua juu ya kichwa chake, alafu sauti ikasisika ikasema, huu ni mwana wangu mpendwa.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Na nimemtuma ili mumtii, umtii,
Amen.
Yes.
fanyeni kila atawaambia.
Yes.
Oh, haleluya! Haleluya! Sasa huyu Roho ndiye alikuwa juu ya Kristo na alikuwa amepakwa mafuta hayo ili atuletee habari njema.
Njema.
Amen.
Wa habari njema ni gani? Tutataja kama hii peke yake.
Yeah.
Ya kwanza,
Wanyenyekevu habari njema.
hey, unajua dunia hii imejaa wanyenyekevu na hawajanyenyekea kwa sababu ya kumpenda Mungu
Yeah.
Yeah.
na hawajanyenyekea kwa sababu ya kumtii Yesu.
Amen.
Yeah.
Wananyenyekezwa na dhambi.
Yes.
Unajua dhambi imekushika, umekuwa mtumwa wa dhambi, ukaanza hata kunyenyekea.
Ukanyenyekezwa.
Ukanyenyekezwa na shida za kwa sababu hauna Kristo ndani yako.
Ndio.
Yes.
Oh wapendwa, jioni ya leo
Kuna habari.
Yes.
tumekuja na habari njema.
Amen.
Acha kunyenyekea,
Yes.
Amen.
Usifinyike.
pokea habari njema ya wokovu.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Usinyenyekezwe na shida.
Ndio.
Mtu asianze kukucheka, watu wasianze watu wamekata tamaa kwako, watu hawataki kukuona.
Yes.
Wewe ni nani amefanya hiki ni fulani, nani ameiba hiki ni fulani, sijui nani amelewa hiki ni fulani, nani amefanya usharati ni fulani. Kwa nini? Umenyenyekezwa, hauna cha kufanya tena, hauna habari.
Amen.
Lakini tumekuja jioni ya leo,
Ndio.
Amen.
sema haleluya, ili tukuletee habari njema ya wokovu ya Yesu, kwamba hauna haja ya kunyenyekea, hauna haja ya kunyenyekea, hauna haja ya kuumia, hauna haja ya kulala kwenye majivu,
Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Yes.
Amen.
kwa sababu Bwana Yesu amekuja.
Ndio.
Wa pili,
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Yeah.
unajua siku hizi watu mioyo imeharibika,
Amen.
mioyo.
Yeah.
Ndio maana ukiangalia hata kwenye hizo magazeti, kwenye runinga hizo, unapata mtu amejinyonga, huyu
Imevunjika kweli.
Ndio.
kajiua. Kwa nini amechukua uamuzi wa kujinyonga? Ni kwa sababu moyo umevunjika
Umevunjika.
Yes.
na hajapata dawa.
Ndio.
Yes.
Oh, haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini watu wanavunjika mioyo? Ni ukosefu wa habari njema.
Yes.
Yes. Ya Yesu Kristo.
Kuna habari, kuna hizo mchungaji alikuwa akiwaambia.
Ndio.
Unajua hayuko kwao, wako nje ya nchi yao, lakini ukiwaona unaona wanatabasamu, wana amani. Kwa nini?
Ndio.
Sio pesa nyingi,
Ndio.
Hapana.
sio manyumba,
Hawana hata
Hapana.
sio nini,
ushago.
Ndio.
Hapana.
lakini ni kitu kimoja,
Yes.
Yes.
wamejua habari.
Habari. Habari njema.
Habari njema. Wamesikia habari za huyo Yesu, wakakubali kumpokea.
Amen.
Sasa watu wako na shida ulimwengu huu kwa kukosa amani.
Kwa kukosa habari.
Roho iko na shida. Utapata kwenye nyumba mume hasikizani na mke, ni vita kila wakati, hata watoto kila wakati.
Na mke wanauana
Unapata huyu ameua huyu, huyu kajinyonga pale, sijui akafanya nini. Ukosefu huyo ni ugonjwa wa moyo.
wa habari njema.
Yeah.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu amekuja ndio apatie, aletee habari wale ambao wamevunjika mioyo kwamba kuna habari njema,
Yeah. Yeah. Kuna habari njema.
Ndio.
na habari njema hiyo ni kumpokea Yesu peke yake, ambaye ni mkubwa, ni daktari wa mioyo ya watu.
Yes. Amen.
Oh, haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Sijui moyo wako umegonjeka nini, sijui ni nini nakusumbua kwenye moyo wako.
Yeah.
Una bahati,
Una bahati
Yeah.
una bahati, una
jioni ya leo.
Leo jioni ya leo.
second chance ya kuendelea kusurvive ukikubali tu jambo moja, kumpokea Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Mtu mwingine,
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Yeah.
hakuna kitu kibaya wapendwa.
Eh.
Wewe umeshikwa, umekuwa na dhambi fulani, ukashikwa kwa sababu ya makosa hayo, ukapelekwa kwenye jela.
Ndio.
Wakakwambia kwa sababu ya makosa haya utafanya sijui miaka 10. Alafu baadaye mtu akaja akajua umefungwa. Alafu mtu akaja akasema fulani yako hapa, kwa nini umemfunga? Amefanya hiki, amefanya kile.
Fanya.
So na fine ni lazima afanye miaka 10 katika jela. Sasa kauliza, na hii miaka 10 hakuna vile tunaweza kulipa?
Ndio.
Sasa sema ni ndio, mlete milioni 10. Sasa mtu anajitokeza anatoa milioni 10 ndio utoke kwenye jela.
Anatoa. Yeah. Yeah.
Yes.
Lakini shida ni mwenye amelipiwa hana habari.
Hana habari.
Haleluya! Mwenye amelipiwa deni hana habari,
Anabaki kuwa
anabaki huko, ni mfungwa.
Anabaki kuwa mfungwa.
Yes.
Asubuhi wakileta chai anapewa na mimi unaambia watu wako hawajakuja kuona. Kwa nini hawajakuja? Wao wanajua amekombolewa, amefunguliwa, lakini yeye bado ni mfungwa.
Ndio.
Wanapofungulia wengine watoke, yeye anasema hawa wanatoka, mimi siko.
Yes.
Yeah.
Mimi ni miaka 10. Mnatuambia tutoke, lakini mimi bado
Sijalipiwa.
Niliambiwa moja tu.
nimefanya mwaka mmoja, bado miaka 9. Unaendelea kukaa kwenye jela kwa sababu hauna habari.
Hauna habari.
Ndio.
Lakini tumekuja na habari njema. Tumekuja na habari njema kwamba Yesu amelipa kila kitu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini uendelee kuwa matekwa?
Kwa nini?
Kwa nini uendelee kufungwa?
Roba shaka.
Kwa nini dhambi unazikubalia?
Yeah.
Kwa nini usharati huo? Kwa nini uongo huo?
Yes.
Kwa nini ukora huo?
Kwa nini?
Amen.
Kwa nini?
Na umelipiwa.
Kwa nini?
Yesu amelipa msalaba.
Daba.
Yes.
Hakuna deni.
Amen.
Yesu hakulipa deposit.
Hapana.
Yesu amemaliza deni.
Deni zote.
Amen.
Semeni haleluya. Yesu hakulipa advance. Alipeana chochote ambacho kilihitajika.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kama uko na bado wewe ni mfungwa, tumekuja na habari njema tukutangazia kwamba wewe si mfungwa.
Yeah. Amen. Amen.
Hata kama dhambi zimekulemea, ukubali jioni ya leo mpokee Kristo, hautakuwa mfungwa tena.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengine
Ni kama hao hao na wale waliofungwa, habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
yeah. Lakini hapo mbele kuna matekwa,
Ndio.
Matekwa
kuna prisoners na captives.
na matekwa.
Haleluya Yesu.
Amen.
Amen.
Hawa watu ambao wako kwa jela wako group mbili.
Yeah.
Ya kwanza ni wamefungwa.
Aho.
Unajua mfungwa hata saa hii kanju inaweza pita hapa ikwambia hii maziwa haujaweka sijui nini, unapelekwa umefungwa. Lakini kuna wengine ambao ni matekwa.
Matekwa.
Unajua matekwa ni nini? Matekwa ni wakati wa vita, ni wakati wa shida.
Amen.
Alafu umechukuliwa hapo, umepelekwa.
Amen.
Na mostly hauko kwenu.
Yes.
Mateka hayuko kwao.
Yeah.
Mateka amechukuliwa hapa, kama ni Mkenya amechukuliwa kapelekwa Tanzania. Kama ni Mtanzania ameshikwa kwenye uwanja wa vita kapelekwa sijui Uganda. Huyo anaitwa mateka. Lakini kuna mateka ingine ambayo Yesu alikuja kuiambia wewe si lazima uwe, ni lazima uwe huru.
Yeah.
Yes.
Amekuja kutangazia watu wengine wawe huru.
Uhuru.
Uhuru.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Dhambi zimewafanya watu kuwa matekwa.
Yes.
Yeah.
Sijui umefanyika matekwa kwa muda gani?
Hallelujah.
Sijui ni nini imekufanya mateka. Sijui ni uongo, sijui ni kutaamini, sijui ni uasherati, sijui ni uganga, sigara na pombe na bangi.
Zimefunga watu.
Zimewateka wengi.
So, si unajua, hata niwapatie mfano mmoja.
Nimewateka.
Mimi kuna wakati nimefungwa nikatekwa.
Ukatekwa.
Mimi nilizaliwa kwenye kanisa, nikakuwa Mkristo, nikabatizwa,
Sema baba.
Sema yote.
alafu nikakaa kwa kwaya. Hata nilikuwa napiga hiyo inaitwa gita, napiga vizuri, ile inaitwa solo, napiga vizuri sana. Naenda kwa competition, kwaya yetu inatoka ya kwanza. Lakini siku moja sijui nilienda, ndio wakati nilienda university, nikatoka nyumbani.
Ndio.
Kufika huko nikapata watu huko wote wametekwa.
Yeah.
Nikangangana ili nisikamatike. Nikangangana lakini ikashindikana. Nikashikwa pa na kitu inaitwa pombe.
Ukateka.
Nikaanza kukunywa. Nikaanza kukunywa.
Kidogo kidogo.
Ikafika mahali siwezi kujitoa.
Yes.
Nataka kutoka lakini haiwezekani. Ninamulilia Mungu, si unitoe. Sauti inaniambia umetekwa. Haleluya.
Hallelujah.
Matekwa ni nini? Ni kitu unakifanya na ungetamani kukiacha lakini haiwezekani.
Yes.
Kuna nguvu zingine ambazo ni lazima uzijue.
Yes.
Kuna habari zingine ni lazima uzijue. Ujue habari za Yesu.
Yes.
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 Na ukijua habari hizo utaanza kutangazia kama ni hiyo pombe, kama ni bangi, kama ni sigara, unaweza kuitangazia. Huyu mimi niko huru.
Funguliwa. Niko huru.
Mimi nimekombolewa.
Amen.
Mimi siko hapo tena.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Alafu kuna kitu kingine nimesema. Tumekuja kuwajulisha sijui mwaka wa Bwana.
Mwaka wa kisasi wa Bwana.
Kwanza kabla kisasi, unajua Mungu anaanza kwanza na rehema.
Kuna mwaka uliokubaliwa.
Kuna mwaka uliokubaliwa.
Yes.
Wa rehema.
Hey.
Yes.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Wapendwa, tuko kwa mwaka ambao umekubaliwa.
Amen.
Yesu amekuja ndiye aambie watu tangu wakati Yesu alizaliwa, akakuwa, akabatizwa, akaanza huduma.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni mwaka wa kukubaliwa. Kabla Yesu akuje, tulikuwa tumekataliwa.
Yes.
Kabla Yesu akuje, tulikuwa na kesi ya kujibu.
Imagine.
Lakini Yesu alipokuja, haleluya,
Ndio.
Hallelujah.
tuna kesi tena.
Tumekubaliwa.
Yote yameisha.
Yes.
Amen.
Tumewekwa huru na imekuwa mwaka wa kukubaliwa.
Amen.
Kama unanisikiza, nipungie mkono.
Yeah.
Fanya hivi kama tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alafu
Hallelujah.
nakuja kufanya nini tena ya mwisho?
Ya mwisho inasema na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Sikia sasa. Wapendwa, habari ziko free.
Ndio.
Uamuzi ni free. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Uamuzi wa kumkubali Yesu ni free.
Yes.
Na ukikubali Yesu atakupokea.
Yes.
Lakini pia usipokubali, kuna kitu imetangazwa hapa. Ni kisasi. Ambia jirani kisasi.
Kisasi.
Sasa.
Kisasi kinafanywa namna gani? Umenikosea, nikasema nimekusamehe, ukanikosea tena, ikafika mahali nikasema nitajibu kisasi.
Talipisha kabisa.
Tuko kwenye kipindi cha neema, lakini kitaisha.
Ndio.
Kutakuja hukumu, kutakuja kisasi kwa wale ambao hawajakubali Yesu.
Yesu Kristo.
Wapendwa, ni vizuri tuwatangazie ukweli.
Yes.
Mkimpokea ni sawa, mkibadilika ni sawa, mkikataa kuna hukumu.
Yeah. Yes.
Yes.
Mchungaji, soma Injili ya Yohana. Injili ya Yohana. Tukienda kumalizia, ndio tutakuja kuimba tena.
Yes.
13. Yohana 13. 13.
Hallelujah.
Ama ni Luka. Hebu angalia Luka. Luka 13. Haleluya.
Habari njema inatembea ulimwengu.
13
Soma 13 mstari wa 6 hiyo Luka mtakatifu.
mstari wa 6. 13 mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu.
Ndio. Ndio.
Akaenda akatafuta matunda juu yake asipate.
Ndio.
Akamwambia mtaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu.
Ndio. Yeah.
Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, Nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate.
Ndio.
Kwa sababu mmetuheshimu
Ya.
Mungu awabariki.
Mubarikiwe.
mkatoa hiyo sound, na uende ushinde hiyo uchaguzi katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mfano ambao Yesu ameutoa.
Ndio.
Akasema kulikuwa na mtu. Huyo mtu akapanda kwenye shamba lake la mizabibu, akapanda pia mtini. Baadaye akakaa, akaupea kila kitu, akatengeneza shamba, akalifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Baadaye akaweka, akangojea mwaka wa kwanza.
Ndio.
Ilipoisha akaja kwenye shamba, akaangalia kwenye mzabibu, akaona mtini huo haujatoa chochote. Akarudi. Baadaye baada ya mwaka mwingine pia akarudi tena, akapata hakuna kitu.
Hakuna.
Baada ya miaka mitatu akapata hakuna kitu. Alafu akaambia ule ambaye ni mfanyakazi kwenye shamba, akamwambia enough is enough. Enough is enough. Siwezi kuwa nimepanda shamba na nitarajia mavuno.
Ndio.
Mwaka wa kwanza sijapata, mwaka wa pili sijapata, na mwaka wa tatu sijapata kitu.
Yes.
Sasa mimi naamuru kama mwenye shamba, ngoa, ngoa, Kata kabisa,
Kata kabisa.
Yeah.
sitaki kuona. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuna neno limenishangaza. Huyu mfanyakazi, haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia Bwana, ndiyo nimekubali na nimesikia vile umeniambia na ninakutii, lakini ninaombi, acha utupatie hii mtini mwaka mwingine mmoja.
Yes.
Mwaka mwingine tu.
Yes.
Niupalilie, niongeze mbolea, niongeze maji, ninyunyuzie maji, niweke fertilizer, nikuje kila asubuhi na jioni tuone.
Yes.
Baadaye ya mwaka kama hautazaa matunda ukate.
Nyoa.
Bwana akamwambia ni sawa, nenda ukafanya. Yeah, haleluya.
Hallelujah.
Hey, ninawatangazia watu wa Mwiki ya kwamba tuko kwenye huyo mwaka wa nyongeza.
Wa mwisho.
Haya maisha ambayo unaendelea kuyafanya, unafikiria ni kawaida, unafikiria kila kitu ni sawa, lakini tuko kwenye mwaka wa nyongeza.
Yes.
Kama haujarekebisha maisha yako, tuko kwenye mwaka wa nyongeza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nyongeza? Kwa sababu umeshindwa kuzaa matunda, na matunda hayazaliki kama haujapokea Yesu.
Yes.
Ukipokea Yesu ndio utazaa matunda.
Yes.
Ukosefu wa Yesu ndani yako ni ukosefu wa matunda.
Yes.
Hakuna matunda mema yanaweza kutoka kwenye moyo wako kama haujampokea Yesu.
Yes. Yes.
Lakini Mungu akasema, hawa watu nimewaweka duniani, ninawapa pumzi ya bure. Hawaendi kama gari kwa petrol station ndio waongezewe mafuta. Wakilala mimi naongeza pumzi.
Amen.
Akilala mimi naongeza akili.
Akitembea ni
Akitembea ninaendelea kumdirect.
Hakauki.
Akigonjeka ninamponya. So akiwa na njaa ninampa chakula. Ni nini sijafanya?
Ni nini?
Ni nini Bwana hajafanya kwako?
Hakuna.
Mbona huzai matunda? Mbona ukubali Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli.
Anaongeza hata damu.
Ndio.
Damu inapungua. Kale ka indicator kanaonyesha damu imeenda chini. Kabla hujajua amekuongezea.
Amen.
Jana ulilala ukiwa na udhaifu, asubuhi unalamka ukiwa na
Ukiwa na nguvu.
Amen.
Alafu unaanza kujigonga hapa. Mimi niko muheri wa afya. Acha ujinga.
Yes.
Kuna yule anafanya, kuna yule anashughulika, kuna yule anatenda.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu.
Kama anafanya hivyo, matunda yako wapi? Unamjibu nini? Unampa nini?
Amen.
Mungu akasema mimi nimechoka. Hawa ninamaliza. Ngoa, ondoa, ua. Yesu wa mbinguni akatokea.
Yes.
Yesu akasema, Baba, usiwafanye chochote.
Yeye ndiye mfanyakazi. Amen.
Acha nijaribu.
Hallelujah.
Acha niwekelee mbolea.
Hallelujah.
Acha ninyunyuzie mara tena.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Habari njema ni hiyo.
Tunanyunyiza.
Tumekuja kunyunyiza.
Ndio.
Tumekuja kunyunyiza.
Yes.
Tumekuja kuweka fertilizer.
Yes.
Tumekuja kukuletea habari.
Yes.
Yesu anakuja.
Yes.
Lakini tuko kwenye mwaka wa mwisho wa nyongeza.
Yes.
Huyu ukiisha basi sijui kutaenda namna gani. Nimemaliza ujumbe.
Yes.
Haleluya. Wapendwa, tusisikize peke yake, tuchukue uamuzi wa kubadilika na kumpokea Yesu.
Yes.
Napenda mtu mmoja ni katika pia hiyo hiyo Injili ya Luka. Mtu anaitwa kipofu Bartimayo.
Yes.
Bartimayo alikuwa na shida. Akasema mimi sioni. Lakini kando na kuona, siku moja akasikia habari. Sema kuna mtu anaitwa Yesu.
Yes.
Alifika sijui wapi Bethlehem akasaidia watu. Sijui amefika mahali wapi akaponya huyu. Sijui akafika mahali kwengine huyu naye akamponya.
Yes.
So but na huyu Bartimayo akakaa akingojea.
Ndio.
Siku moja akabahatika kusikia kelele za watu. Oh, haleluya! Akasikia kelele za watu. Akauliza, mbona nasikia kelele?
Nini?
Watu nao ni kina nani? Wanamuuliza, kwani kwa barabara unafikiria unataka usikie nini?
Ni kelele.
Si kelele.
Hii ndio ya kwanza.
Hii miaka yote umekaa hapa hujasikia kelele za watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia ndio, nimekaa kwa muda na huwa nasikia makelele, lakini kuna kelele.
Yes.
Kuna kelele ndani ya kelele.
Kelele tofauti.
Kuna kelele ndani ya kelele.
Kuna kelele.
Tafadhali, ni nani huyo?
Nini inaendelea?
Mtu mmoja akamwambia ni Yesu wa Nazareti. Akamwambia sawa, si umenisaidia? Hebu nipeleke ile mahali. Akamwambia hapana, hiyo siwezi. Kuna watu wengi. Hata ukiangalia vibao unaweza kanyagwa. Haleluya.
Amen.
Alafu
Yes.
Bartimayo.
Bartimayo akachukua hatua.
Hata kama sio.
Akasema ni kweli sioni. Lakini mdomo ninao.
Yes.
Akaanza kupiga kelele. Yesu, Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti.
Yes.
Unirehemu. Unirehemu. Unirehemu.
Amen.
Yesu akasema nasikia sauti.
Nasikia.
Wanafunzi wakamwambia na wewe umechanganyikiwa. Si kuna masauti?
Kuna sauti.
Kuna masauti.
Kuna kelele.
Akasema katikati ya masauti ninasikia sauti.
Amen.
Kuna sauti inanitafuta.
Amen.
Kuna sauti inanitaka.
Ndio.
Hallelujah.
Bwana tuhurumie.
Amen.
Bwana tuhurumie.
Amen.
Bwana tuhurumie.
Amen.
Bwana tuhurumie.
Amen.
Akakubali.
Ndio.
Yesu akasimama.
Ndio. Kuna yule ananiita.
Pita. Kuna mtu anaita. Asema ndio huyu. Hapana. Hapana.
Hapana.
Sio huyu.
Sio huyu.
Sio ule. Na sio huyo. Ndio huyu. Ndio huyu.
Ndio.
Haleluya. Ni wakati wako wa kumpokea Yesu.
Muite Yesu.
Muite Yesu.
Ndio.
Atakuitika.
Ndio.
Atakupokea.
Yes.
Vile ulivyo.
Yes.
Yes.
Pandisha sauti.
Muite Yesu.
Wapendwa, Mungu awabariki.
Ndio. Amen.
Mungu awatende mema.
Amen.
Mungu awaonekanie.
Amen.
Mungu awainue.
Amen.
Msichoke kwenye kazi yake. Mtavuna.
Amen.
Ni mmeanza leo.
Tumeanza leo.
Sisi tumekuwa na miaka 8. Msichoke.
Amen.
Msichoke.
Kuna mavuno.
Msichoke.
Tumeona.
Msichoke.
Amen.
Kuna mavuno.
Amen.
Na mtu mwingine pia huwa ananishangaza. Anaitwa Zakayo. Zakayo, Biblia inasema alikuwa mfupi wa kimo. Na hangeweza kufika mahali watu wako ndio amuone Yesu.
Yes.
Lakini uzuri wake alikuwa na hiyo kiu ya kumuona. Lakini hata niwaambie kitu ambacho nilikuja kukitambua baadaye. Zakayo si yeye pekee alikuwa mfupi. Pia kuna wengine wafupi walikuwa nyuma ya Yesu.
Kabisa.
Haleluya. Haleluya. Lakini Zakayo akasema hapana, acha mimi niende juu ya mti.
Tapanda mti.
Akapanda mti mkuyu. Akakaa hapo, akangojea Yesu.
Yesu, watu walikuwa wengi.
Hallelujah.
Wengine wanaimba, wengine wanashangilia, wale ambao wameponya watu wao wanaenda wakipiga vigelegele.
Wakitabasamu.
Akafika, alipofika kwa mti, akamwambia wanafunzi, kuna mtu. Kuna mtu hapa.
Hapa
Kuna mti around.
Kuna roho hapa Around.
Hallelujah. Akamwambia na wewe Yesu, Si ni watu.
Hapa kuna watu.
Akamwambia ndio. Sijakataa, lakini kuna mtu.
Amen.
Baadhi ya watu kuna mtu. Kuna mtu ambaye roho yake imefunguka.
Amen.
Inatamani kunipokea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninaombea kila mmoja jioni ya leo.
Yes.
Ili Mungu amponye.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunaombea wapendwa wote.
Asante kwa habari njema.
Ndugu wote ambao wamesikia sauti, ambao wamesikia sauti na wangetaka kubadilika.
Ndiyo Yesu.
Uokoe, uwasikie, uwazungumzie, uwanong'onezee.
Yes.
Hallelujah.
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 Zakayo, nimalizie kwa kitu kingine kamoja nakumbuka. Zakayo akawa hapo. Yesu akasema, kuna mtu pembeni ya mti, akaangalia, akasema, Zakayo, shuka.
Zakayo, Shuka upesi.
Ninapenda Zakayo alisikia mwito na akashuka.
Amen.
Wengine wa Zakayo wa leo ni kusikiza tu, lakini hawateremki, hawaondoke kwenye dhambi, hawabadiliki.
Hawashuki.
Lakini Zakayo akabadilika.
Amen.
Akakuba.
Hata nikwambie kitu kilikuwa kinafanya Zakayo haandamane na watu wengine. Zakayo ndiye alikuwa mfupi, lakini Biblia inasema alikuwa ni mtu wa mtoza ushuru.
Toza ushuru.
Hapa ni kama kusema ni mfanyakazi wa Kenya Revenue Authority.
Authority.
Na wakati ule Israel ilikuwa chini ya mamlaka ya Warumi.
Yes.
So alikuwa anaokota pesa kwa wananchi wa Israel, na yeye alikuwa Muisrael, anapelekea serikali ya Warumi.
Anapeleka Warumi.
Sasa watu wakamchukia. Ni mkora, anatunyanyasa, anapelekea wale. So ndio maana hagetangamana na watu wengine.
Alikuwa ametengwa na.
Alikuwa ametengwa. Unajua kuna dhambi zingine zinakufanya utengwe.
Yes.
Familia inakutenga, watoto wanakutenga, jamii inakutenga, kwa kijiji unatengwa.
Yes.
Unaanza kufikiria mabaya, watu hawakuchukii. Ni hiyo dhambi.
Yes. Ni hiyo.
Dhambi.
Achana nayo.
Ni hiyo.
Achana nayo.
Teremuka.
Badilika.
Amen.
Teremka kwenye mti.
Amen.
Uone kama hautapendwa.
Kabisa.
Na Mungu naye ni nani? Yesu akasema, kwa sababu hii jamaa imetengwa na sitamwacha kingali kutengwa.
Kabisa.
Hata kama ameteremka.
Amen.
Akampeleka kwake, akamwambia Zakayo, mimi ni mgeni kwako.
Amen.
Oh, haleluya! Mahali watu hawangeingia kwa nyumba, Yesu akaingia.
Yesu akaingia.
Ndio alikuwa anatengeneza njia.
Yes.
Ndio majirani nao wasema kwa sababu Yesu amefika na sisi tutaenda kumuona. So Yesu ukimpokea na uteremke kwenye dhambi zako, Yesu anakufanya, anakuunganisha.
Yes.
Anakuunganisha.
Kama ni jamii, kama ni familia, kama ni nini, unaungana tena na wao.
Amen.
Na upendo wa Bwana unazidi kuwa juu yako.
Yes. Hallelujah.
Teremuka kwenye dhambi.
Teremuka.
Mungu anakupenda.
Yes.
Narudi, narudi kutoka mbali.
Haleluya.
Sasa unikaribishe
Oh.
Bwana, narudi,
Narudi, narudi,
narudi, narudi
Haleluya. Oh.
kutoka mbali.
Sasa Bwana,
Sasa unikaribishe Bwana, narudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Asante sana kwa mtumishi wa Mungu. Na Mungu amubariki sana kwa neno njema ambalo ametubariki nalo.
Amen.
Kusema ukweli tumebarikiwa. Amen.
Amen.
Nataka kuwabarikisha nyinyi wote ambao mmesimama Wengine mko kwa kazi zenu lakini masikio iko hapa. Wengine ni wamama naona wako na watoto migongoni. Wengine hata wameketi chini kwa sababu kusimama tumesimama muda mrefu. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Na baraka kubwa wapendwa, ambayo ninaweza kuwatakia watu wa Mwiki ni kwamba kumpokea Yesu ni baraka maalum.
Amen.
Ukimpokea Yesu usifikirie ati kuna kile nitabahatika na ama ati kuna pesa itaingia kwa mfuko wangu, lakini nitakuwa nimepata ndugu na dada, tunaenda mbinguni.
Amen.
Na utakuwa umeepukana na moto wa milele.
Amen.
Na utapata maisha mazuri.
Amen.
Ambayo hata kama shida zitakuwa, siwadanganye ati hakuna shida, ziko, lakini kati ya shida unapata amani.
Amen.
Wapendwa, shetani amekufunga sana. Shetani ametuzuia kwa muda mrefu, lakini jioni ya leo lazima tumuaibishe.
Yes.
Lazima tumuaibishe.
Yes.
Biblia inasema kutubu sio jambo tuende kwa dictionary na ulete vitabu mingi. Ni kumwambia tu Yesu, kuanzia leo nimeamua tawala maisha yangu.
Amen.
Amen.
Wakati huo na sisi tuliamini, tukaamua hata tukiwa kwa ziki, tukiwa kwa shida kali, bado tuna amani ya moyoni.
Amen.
Hata hatuwezi fikiria kujinyonga na kujifanya mabaya. Wapendwa, basi ambao mko hapa, wale wote ambao mnaweza kutusikia, kabla tukuje kuomba tukimalizia, ningetamani kukuita wewe, ningetamani kukuambia jioni ya leo mpokee Yesu.
Yes. Yes.
Mpokee Yesu.
Hallelujah.
Habari njema.
Mpokee Yesu.
Hallelujah.
Kubali habari njema hii.
Yes.
Na sio sadaka tunakuja kutafuta kwako.
Yes.
Hata sio washirika tumekuja kutafuta.
Yes.
Lakini kile tunatafuta ni nafsi moja ije kwa Yesu.
Yes.
Na ufalme wa Bwana uongezeke.
Amen.
Na wewe utabarikiwa zaidi na zaidi.
Amen.
Basi mahali uliko, kwa wale ambao wako mbali na wale wako karibu, bila kuwasumbua sana, kama ungetamani jioni ya leo ushuke kwenye mti kama Zakayo.
Yes.
Alikuwa tajiri. Yesu anaponya matajiri.
Yes.
Yesu anaponya maskini.
Yes.
Yesu anajali kila mtu.
Yes.
Kwa sababu nafsi yako ilimsababisha aje akufe.
Yeah.
Basi mahali uliko ungetamani kumpokea Yesu, tuweze kukuombea jioni ya leo. Nitakuomba tu kwa ishara ya mkono uweze kuinua mkono wako hivi tuombe pamoja.
Amen.
Inua mkono wako.
Hallelujah.
Inua mkono wako.
Hallelujah.
Hii ni siri ya ajabu.
Hallelujah.
Familia haiwezi kukupa amani hiyo.
Amen.
Familia haiwezi kuniokoa.
Yes.
Hata saa hii baba yangu hajui niko wapi.
Yes.
Lakini kokote niko, niko pamoja na Yesu.
Yes.
Na wewe jioni ya leo, ujumbe huu usikuache.
Yes.
Usipuuze habari njema hii.
Ndio.
Kwa ishara tu ya kunyenyekea na kumwambia kweli Yesu, nimekubali.
Hallelujah.
Nimekubali.
Inua mkono wako hivi. Inua mkono wako tuweze kuomba pamoja.
Asante.
Inua mkono wako upokee Yesu.
Pokea Yesu.
Inua mkono wako uweze kumpokea Yesu.
Hallelujah.
Hata ukiwa kwa duka, hata ukiwa kwa kibanda, ni wajibu wako kumpokea Yesu.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Mungu akubariki dada.
Amen.
Hautajuta.
Kabisa.
Mungu akubariki ndugu.
Amen.
Hauta regret.
Amen.
Baba ubarikiwe.
Amen.
Inua mkono wako tuombe.
Hallelujah.
Kwa wale wako na vipaza sauti, tusaidiane tukirudia ombi hili.
Yes.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Jioni ya leo, nimeamua na moyo wangu
jioni ya leo nimeamua na moyo wangu Kukupokea Yesu.
kukupokea Yesu. Turudi pamoja na wale wote ambao wameinua mikono.
Yes.
Moyo wangu umeamini,
Moyo wangu umeamini
na ninakiri na kinywa changu
na ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa akafufuka kwa ajili ya dhambi zangu.
kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa kafufuka kwa ajili ya dhambi zangu. Unisamehe dhambi zangu
Unisamehe dhambi zangu Na uniokoe.
na uniokoe. Kuanzia leo, jina langu ulifute kwenye kitabu cha mauti
Kuanzia leo, jina langu ulifute kwenye kitabu cha mauti na uliandike Kwenye kitabu cha uzima.
na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Uniongoze Baba, uniongoze Baba, katika jina la Yesu.
Uniongoze Bwana, uniongoze Baba, Katika jina la Yesu.
Hata niweze kukuombea. Baba Mtakatifu, ninasema ni asante.
Asante Yesu.
Mioyo unaijua vizuri.
Ndio Baba.
Unatuelewa hata uhitaji tukusimulie mengi.
Ndiyo Bwana.
Kuna wandugu na wadada wako hapa Bwana ambao wanasikia sauti hii na wameamini na moyo, wamekubali kwamba Yesu akupokee jioni ya leo.
Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Oh.
Mtakatifu wa Israeli, uwabariki na uwabadilishe, kwa sababu kazi yako ni kutubadilisha.
Takatifu, mtakatifu. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo Yesu.
Samehe dhambi zao, uwatibu Bwana na uwagange vilivyo, wapate amani ambayo inatokana na habari njema.
Ndiyo. Ndiyo Yesu. Oh, habari njema.
Ujenge nyumba zao, ujenge mioyo yao na ujenge maisha yao upya Bwana.
Tembea ulimwengu.
Tunabarikisha kijiji hiki, tunabarikisha eneo hili Bwana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Wote ambao wamesimama na kusikia neno lako, uwabariki Jehova.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Kuanzia leo maisha yao ibadilike.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Kuanzia leo maisha yao ibadilike.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuanzia leo Bwana, yale yalikuwa yamewafunga, kata kamba hizo katika jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante.
Tunakushukuru Jehova.
Ndiyo.
Tunakushukuru katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Asante sana kwa nyinyi wote ambao mmepeana mioyo yenu kwa Yesu.
Hallelujah. Yes.
Nitawashauri tu, tukimaliza unaweza onana na wachungaji hapo, unaweza kutuona, unaweza kumuona mchungaji hapa Apostle atakusaidia. Na ikiwa unaishi mbali na hapa, nitakusii mahali utafika, utafute kanisa ya kiroho iliyo karibu na wewe, uandamane pamoja na Wakristo wengine,
Yes. Yes.
Hallelujah.
kondoo zingine za Emmanuel, ili mtumishi wa Mungu atakuwa na hudumu hapo, aweze kukulisha neno, aweze kukulea, atakushauri na utasaidika.
Yes. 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 Amen.
Unajua dhambi zingine ni zinahitaji kizaliwa, si lazima alelewe ndio akue vizuri.
Ndiyo.
Basi usiokoke tu na kwenda hivyo.
Yes.
Unaweza kutuona hata namba ya simu utaenda nayo, na ukiwa mahali tafute kanisa ambayo itakulea kiroho katika jina la Yesu.
Kabisa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabla hatujamchezea Mungu kwa mara ya mwisho, nimeona tuombee nchi ya Kenya.
Yes.
Na tutaombea mahitaji ambayo watu wako nayo katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana wewe ni mgonjwa, kwa sababu tunatembea na Yesu, tunaishi pamoja na yeye.
Yes.
Sisi hatuponyi, yeye anaponya.
Kabisa.
Wanawake ambao mmekubali mkasimama na mko na shida tofauti, sijui ni za biashara, sijui ni shida gani, ninaenda kumwomba apostle aombee watu kama hao katika jina la Yesu.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Na wewe kama uko hapa, uamini shida yako imetatulika katika jina la Yesu.
Amen.
Basi inawezekana uko na shida fulani, sitaki kutaja ni hii na hii, bora tu ikuwe ni mzigo imekulemea, hata kama ni mzigo wa maisha inakusumbua, ama ni ndoa, ama ni nini. Na wewe mahali uko, inua tu mkono kidogo hivi na uiteremshe tena.
Kabisa.
Kama unahitaji kuombewa, asante. Hii kuinua inamaanisha Mungu, wewe ndio tunaamini uko na suluhisho.
Amen.
Apostle, tuongoze kwa maombi haya.
Asanteni. Acha tupate kuomba. Tumwamini Mungu.
Yes.
Anaweza.
Anaweza.
Ambia mwenzako Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Anaweza shida zote.
Anaweza shida zote.
Kuna shida inaweza mtatiza.
Hakuna.
Mungu anaweza yote.
Mungu anaweza.
Nataka kuomba, lakini ninakukumbusha mara tena usisahau habari njema ya leo.
Hallelujah.
Yes.
Ufunguliwe ndugu yangu.
Kabisa.
Mpendwa, ufunguliwe.
Yes.
Kuna habari njema.
Yes.
Yes.
Pate kushuka katika dhambi ulionayo.
Shaka yako.
Walevi, shuka katika ulevi. Ninajua unakataa, lakini umeshikwa. Lakini leo kuna habari njema.
Habari njema.
Yesu ametulipia kila deni.
Amelipa madeni zote.
Basi acha tuombe, tuombee mahitaji, tuombee nchi ya Kenya, tuombee mizigo ulio nao.
Yes.
Tuombee biashara yako iendelee.
Yes.
Chochote Mungu huweka amani na anaweka faida.
Yes.
Mtu anafanyikiwa.
Yes.
Mungu anapanuliwa.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Yesu Mwokozi wetu.
Yes.
Yesu mfariji mwema. Yesu mkimbilio la vizazi na vizazi.
Yes.
Wewe ni kimbilio ya Wakenya.
Yes.
Wewe ni kimbilio Bwana ya watu wote.
Yes.
Watu wote.
Wewe ni kimbilio ya wanyonge. Wewe ni kimbilio ya watajiri.
Yesu Kristo.
Wewe ni kimbilio ya wamama na wababa.
Yesu Bwana.
Wewe ni kimbilio ya vijana.
Yes.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes,
Tunaombea watu wote.
Katika jina la Yesu.
Tunaombea nchi ya Kenya.
Ndiyo Baba.
Tunaombea viongozi wetu.
Yes.
Tunaombea watu wa Kenya.
Yes.
Tunaombea biashara.
Katika jina la Katika jina la Yesu.
Tunaombea magonjwa. Tunaombea shida zote na matatizo.
Katika jina la Yesu.
Tunajua wewe ni suluhisho.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wewe uliwaponya wagonjwa wakapona wakawa wazima.
Hallelujah. Hallelujah.
Nimeshuhudia, nimekuona.
Hallelujah.
Umeniponya, umewaponya wagonjwa.
Hallelujah.
Nikiona na macho yangu.
Hallelujah.
Baba, wewe ni yule yule.
Yes, Lord.
Haubadiliki kamwe.
Kabisa.
Tunaombea magonjwa yaondoke katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba wa majeshi, tunaombea mioyo iliyosulubika, mioyo iliyovunjika, mioyo iliyokosa amani.
Yes, Lord. Yes. Yes. Yes.
Wewe ndiyo mwenye amani. Huko hakuna soko ya amani, hakuna kununua amani.
Hakuna. Hakuna.
Wewe ndiyo upeana kwa bure.
Yes, Lord.
Wewe ndiyo upeana kwa upendo.
Yes, Lord.
Baba, tunaombea mioyo inayokosa amani, iliyokosa usingizi, inayokosa kulala.
Yes, Jesus. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, tunaombea watu hao, tunaombea watu hao.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, wafikie, wafikie Yesu, wafikie Baba, wape amani, wape amani, amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani katika mioyo, amani katika mioyo.
Katika jina la Yesu. Wafikie. Wafikie Bwana. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Baba, tunaombea waliolemewa.
Yes.
Baba wa mabwana, wapumuze wale waliolemewa na mizigo, pata kuwapumzisha.
Yes. Wewe ndiye Mungu. Yes, Lord. Yes.
Wape pumzi Bwana, wape mahali pa kupumzika, wape mahali Baba watulie, wape mahali wataimba, wape mahali watafurahia.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaombea mahali walipo, waguse Baba, wafikie Bwana.
Yesu mwana wa Mungu. Yes. Yes, Lord. Yes.
Yesu tunaombea Baba, tunaombea nchi hii, tunaombea uchaguzi.
Hallelujah. Yes. Yes.
Tuko katika muda Baba wa uchaguzi, tunajiandaa.
Yes. Yes. Yes.
Kenya inajiandaa, kuna mipango tofauti, kuna Bwana katiba.
Yes. Yes. Yes.
Baba, kuna nchi yetu hii tunaiombea Bwana.
Yes. Katika jina la Yesu.
Baba, wakumbuke viongozi.
Katika jina la Yesu.
Baba, wakumbuke wanasiasa.
Yes.
Baba, wakumbuke wote wanaoandaa
Wakumbuke Bwana.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Baba uchaguzi huu tunaombea Bwana.
Yes. Katika jina la Yesu.
Tunajua ya kwamba kiongozi mwema, kiongozi mwema yatoka kwako.
Yes. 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 Yes, Lord.
Wewe ndiye mfalme wa wafalme, wewe ndiye mfalme wa wafalme.
Amen. Amen. Yes, Lord.
Baba, tunaombea nchi hii, tupe kiongozi anayestahili,
Yes. Yes.
Ndiyo Baba.
ili Wakenya wote wawe pamoja.
Yes. Yes.
Baba wa mabwana,
Hallelujah.
Yes.
wawe na amani,
Yes.
Yes.
biashara iendelee,
Yes.
Yes.
uchumi Baba uongezeke, Baba wa maendeleo yaendelee katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Jina la Yesu.
Ninavyoomba kweli, najua wasikia yaliyo mema kwetu, twajua fanya yaliyo mema katika nchi hii, wewe ndiye uyafanya.
Yaliyo mema Hallelujah. Yes. Yes.
Fanya Bwana, tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia, tengeneza njia.
Fanya Bwana. Tengeneza Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu Mwokozi,
Yes, Lord.
Yesu Bwana wa mabwana.
tunaombea nchi hii, anga hii Bwana wa mabwana,
Yes.
Bwana wetu.
Hello la Goda.
itupulize,
Yes.
Yes.
itoe pumzi nzuri, itoe roho nzuri.
Yes. Yes.
Yes, Lord.
Ardhi hii Baba ipate Bwana wa majeshi habari njema, watu wote waambatane
Yes. Yes. Yes.
Ndiyo Baba.
Yes.
Baba kwa kusudi lako, kwa mapenzi yako, mapenzi ya Bwana yafanyike, mapenzi ya Mwokozi yafanyike.
Yes. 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 Yes.
Tunatabiria nchi hii amani, maendeleo, uchumi, baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amani katika jina la Yesu. Amani amani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunaondoa, tunaondoa mabaya, tunaondoa vita na mazozano.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunaombea Bwana ukabila, umoja wa Kenya, tunaombea umoja, tunaombea upendo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Baba, Baba utusikia.
Baba
Yes, Lord.
Baba tunavyoomba.
Yes, Lord.
Watu wasikia.
Yes.
Yaliyo mema kwa nchi hii.
Yes, Lord.
Wewe ndiye unayepeana.
Yes, Lord.
Peana amani Bwana.
Yes.
Peana amani Bwana.
Katika jina la Yesu.
Kwa wanasiasa amani.
Katika jina la Yesu.
Kwa viongozi amani.
Katika jina la Yesu.
Baba, kwa Wakenya wote amani.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Baba wa majeshi.
Uinuliwe katika nchi hii.
Uinuliwe milele.
Utukuke milele Bwana.
Katika jina la Yesu.
Wewe ndiye Mungu tu.
Yes, Yes,
Hakuna Mungu kama wewe. Baba, tengeneza Kenya mpya.
Yes,
Tengeneza Bwana wa majeshi.
Yes.
Tengeneza, tengeneza.
Kenya nzuri.
Tengeneza njia, tengeneza njia.
Tengeneza
Tengeneza amani. Tengeneza amani. Tengeneza amani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza Amani ya Yesu.
Yesu Mwokozi. Amani ya Bwana.
Tunatangaza amani.
Amani katika jina la Yesu.
Baraka za nchi.
Yes, Yes, Lord.
Baba wa majeshi. Miminiza nchi hii.
Yes, Lord.
Miminiza baraka. Asante kwa wote waliosikia neno lako.
Yes, Lord.
Baba wa majeshi, mioyo hiyo tunaiweka tena mikononi mwako.
Ndiyo Baba.
Vijana kwa baba, kwa mama, watu wote waliosikiliza neno hili, habari njema hii Bwana, upate kupeleka habari hiyo.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Bwana, waende na habari hiyo.
Yes.
Sauti hii isinyamaze katika mioyo yao.
Yes.
Nena na wao Baba, tembea na wao Baba, wanapolala walale na sauti, wanapoamuka waamuke na sauti, waamuke na sauti njema, sauti njema, sauti njema.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante Yesu kutembelea, asante kutembelea hao wote.
Bwana wa mabwana. Asante
Asante Bwana wa majeshi kutujali Mwiki. Asante kwa habari nzuri inayotembea Mwiki sasa. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Makofi mazuri kwetu. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Tunafurahi sana.
Amen.
Tunashukuru mapastazi wetu.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Wanatoka Kitengela.
Yes.
Wanaambatana nasi kwa habari njema.
Yes.
Na tunaendelea.
Ndio.
Mkutano huyu kesho tutakuwa hapa mara tena.
Yes.
Kwa saa 10.
Yes.
Tutakuwa hapa.
Yes.
Tunawakaribisha wote mrudi mara tena kesho.
Kabisa.
Ili tuendelee. Tunashukuru sana. Kijana amepokea Yesu, amenyosha mkono.
Hallelujah.
Pastor atamuona.
Yes.
Na tutaendelea.
Hallelujah.
Kesho tutaendelea. Hata basi ali atuambie kile kinachofuata na baadaye kesho tutakuwa hapa mara tena.
Asante sana Apostle Freddy. Tafadhali, kuna mtu mmoja ama wawili wangetamani kuja kuhudhuria ibada pamoja nanyi, wamshukuru Mungu, waabudu Mungu ama wasifu Mungu pamoja nanyi. Unaweza kuwaelekeza kanisa iko wapi kwa yule ambaye anaweza tamani akafike hapo.
Wow, asante sana.
Na yule angetamani kuwaona hata kuwaongelesha, ajue ni wapi.
Wow, tunawakaribisha muwe huru kwetu.
Amen.
Ukiona mtu hapo tumkaribishe, muongee na yeye, atakupokea. Sisi tunawapokea watu, wageni wote, watu wote tunawapokea.
Yes.
Sisi ukiteremuka na hii barabara.
Yes.
Hii barabara tu ukiteremuka nayo, mwisho uko karibu mwisho utapata kanisa iko hapo ya mabati ya blue. Hapo ndio tunahudhuria. Tunasoma hapo, ndio tuko Thursday, ndio tunahudhuria jioni, service ya jioni ya saa 11 tunakuwa hapo, na Sunday asubuhi saa 3 mpaka saa 7, tunaanza tena saa 9 mpaka saa 2 za usiku. Ni hii barabara tu, hauwezi kosea, hauwezi potea. Hii tu hapo chini kuna kanisa ya mabati. Ni hiyo ndiyo tunafanyia. Ni kanisa la Kristo ulimwenguni. Ni hivyo tu inaitwa.
Inaitwa hivyo. Kanisa la Kristo ulimwenguni. Amen. Amen.
Amen.
Kwa ulimwengu wa kiroho mambo ya ajabu yamefanyika.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Asifiwe Bwana.
Wapendwa ambao mmesimama hapa, Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Mungu wa mbinguni akutane na mahitaji yenu.
Amen.
Mmesikia wengine wetu tumetoka all the way Kitengela.
Ili tukuje kuambatana tu na wenzetu hapa. Nyinyi wote unasikia ni upendo wa ajabu. Basi mbegu hii ambayo imepandwa hapa, kile ninajua itazaa matunda ya ajabu.
Yeah. Amen.
Tumupigie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Tumewaahidia kwamba tutamchezea Mungu tena, hata watu wacheze hiyo biti tena, tumchezee tu kifupi, na wewe hata utingike kwa sababu ya utukufu wa Mungu, na tutakuwa tumekamilisha. Tutakuwa tumekamilisha. Mwimbaji mmoja alisema, tangu nimpokee Yesu nina amani.
Amen. Kweli.
Nina amani, nina amani. Tangu nimpokee Yesu nina amani.
Amen.
Si wakati nilipata pesa. Na si wakati nilinunua gari ama nyumba. Nilipompokea Yesu nina amani.
Nina amani. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Wapendwa, kando na Yesu hakuna amani.
Yes.
Hata mwiki yote ikiwa yako utajinyonga tu.
Yes.
Kwa sababu mwiki hiyo haiwezekani.
Kabisa. Yes.
Lakini ndani ya Yesu Wanashangaa mtu ni watchman.
kuna amani.
Mimi ninalalia bosi wangu, nalala kwa mlango wake nikimchungia amani. Na ninalala na sinzia.
Amen.
Umbu inaniuma sisikii. Lakini bosi ako kwa nyumba amelalia godoro sijui ni la elfu ngapi, na kitanda, wengine wako na vitanda vya mapembe ya ndovu. Umesikia kitanda kama hiyo? Halali. Kakitu kaumbwa kakipita. Ati wewe fulani ni nini hiyo? Mimi sijasikia, nilikuwa nimelala. Yeye wewe uko kwa nyumba, kwa kitanda, kwa blanketi, namna gani haulali? Amani haiko kwa kitanda.
Hapana.
Amani ni Yesu ndani ya Yesu Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Kristo.
Amen.
Amen.
Ukiona tumeleta huyu Yesu hapa mwiki hapa nje, msifikirie ni Yesu fake. Ni Yesu wa Nazareti.
Amen.
Ukimpokea huwa anakuja na self contain ya amani, furaha, utulivu, unacheka. Najua kuna watu wengine wachekangi.
Kabisa.
Nakwambia hata hawachekangi.
Hawachekangi.
Meno yao hata haijulikani, unaweza fikiria hana. Hana amani. Lakini wale hawana pesa na wako na Yesu, unacheka mpaka hii meno ya huku inaonekana.
Amen.
Weka baba yangu.
Hallelujah.
Weka tumchezee aliyetubariki. Nina amani. Mnaijua wimbo huo? Nina tangu nipokee Yesu. Twende.
Petero na Yohana walikwenda huko kwenye hekalu, wakakuta kiwete kisichojiweza kinaomba chakula. Petero na Yohana walikwenda kwenye hekalu, wakakuta kiwete kimoja kisichojiweza kinaomba.
walifika kwenye hekalu, wakakuta kuna kiwete kimoja kweli hakika.
Petero na Yohana walikwenda huko kwenye hekalu, wakakuta kiwete kimoja kisichojiweza kinaomba chakula.
Delema Sangoloma Sangolopeni Petero
Na Yohana walikwenda huko kwenye hekalu, wakakuta kiwete kimoja kisichojiweza kinaomba chakula. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana.
Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana. Simama uende, umeponywa na Bwana.
Hana kiangazi.
Kabisa.
Yesu hana kiangazi.
Hana kiangazi.
Yeye ni Yesu.
Yeye ni yule yule.
Mambo yake ni yule yule.
Yule jana hata milele.
Jana, leo, hata milele.
Mungu awabariki.
Amen.
Tukionana tena mubarikiwe.
Amen.
Tusipoonana tena muendelee kubarikiwa.
Amen.
Ujumbe wa habari njema uendelee kutunda ndani ya mioyo yenu.
Amen.
Tunapoonana hapa nchini ama nje ya nchi ya Kenya ni amani. Tusipopatana tutapatana mbinguni.
Mbinguni.
Kwetu ni mbinguni.
Amen.
Kwetu ni mbinguni.
Hallelujah.
Kwetu ni mbinguni.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Yesu. Tunakushukuru kwa mkutano wa leo.
Asante Mungu.
Umeufanikisha kwa mapenzi yako.
Hallelujah Jehova.
Mji huu wa Mwiki Jehova.
Hallelujah Jehova.
Tunawabarikisha viongozi.
Bonde la Kitati.
Tunabarikisha wale wote wamesimama hapo kwa sababu ya kulisikiza neno lako. Baraka iandamane na wao.
Yes.
Walale ndani ya baraka.
Yes.
Watembee ndani ya baraka.
Yes.
Wadumu kuwa wabarikiwa.
Yes.
Na injili ya leo Jehova iendelee kuwa ndani yao.
Yes. Yes.
Na izae matunda. Tunakushukuru na tunakubariki.
Yes. Yes.
Siku ya kesho utuwezeshe tena Bwana kwa mapenzi yako tuweze tena kuwa hapa.
Kabisa. Yes, Yes.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah. Ubarikiwe na tuende na amani ya Yesu.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Asanteni sana. Mungu awabariki. Tumewaambia ya kwamba kesho saa 10 tutakuwa hapa.
Yes.
Tunakukaribisha mara tena.
Kabisa.
Na tena ukiwa hapa uwe huru.
Yes.
Hawa ni Wakristo wenye upendo. Ukikutana na mama hao, msalimie, kuwa kando yake, mwambie kile unachokihitaji, atakusaidia.
Yes.
Na tutaendelea kudumu pamoja.
Yes.
Kwa hiyo tunashukuru mama aliyetupa stima.
Stima.
Mama, tunakushukuru.
Asante.
Tunasema ni asante. Tunashukuru mzee hapa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Najua kile unachokitenda ili injili iendelee, utabarikiwa.
Yes. Yes.
Mama ulio na maziwa, tunasema Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi acha tumpe mtu aliye na ushuhuda kidogo na tupate kumalizia.
Yes.
Mama, tunasema ni asante.
Karibu sana.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana na Mungu akubariki, akubariki. Umesapoti injili na Mungu atasapoti maisha yako. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Makena, ninapenda Mungu. Nimekuwa na shida ya mgongo muda mrefu, lakini nashukuru Mungu kwa saa hii ameniponya.
Haleluya.
Natumikia Mungu milele.
Amen.
Thank you.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana. Barikiwe, endelee na amani ya Bwana. Yesu ni mponyaji. Yesu anaponya.
Hallelujah.
Yesu anaponya. Na akiponya anaponya kabisa.
Hallelujah. Anaponya kabisa.
Anaponya kabisa.
Amen na Yesu.
Yesu ana amani ile isiyokoma, ile hauwezi kunyang'anywa.
Yes. Hallelujah Bwana. Hallelujah Jehovah.
Mali yote ya dunia unaweza kunyang'anywa, lakini amani ya Yesu na upendo wake hauwezi nyang'anywa.
Yes. Yes. Yes.
Mungu awabariki, awatendee mema. Basi tunasema kwa heri. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Mungu awatendee mema.
Amen.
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 Tunamaliza. Mungu awabariki, tutaonana kesho tena.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
na ushirika wa Mungu Baba
ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi leo na hata milele.
uwe nasi leo na hata milele. Amen.
Amen.
Nenda na amani ya Yesu.
Amen. Amen.
Sawa, tutaonana kesho.